Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, kumekuwa na mazao mengi zaidi ndani ya soka letu la Tanzania na miongoni mwa nyota ambao tunaendelea kujivunia nao mpaka leo imekuwa ni bahati njema sana kwa upande wa soka letu la nyumbani la Tanzania. Nikizungumza miongoni mwa mazao bora zaidi ambao Tanzania tunaendelea kujivunia nayo ni Aboutwalib Mshery, miongoni mwa wachezaji ambao wachanga pengine unaweza kusema hivyo kulingana na umri, lakini pia mwenye mwelekeo mzuri na mwenendo mzuri zaidi katika kiwango na namna ambavyo anaendelea kutumikia soka la Tanzania, akitumikia klabu ya soka Young Africa mpaka sasa. Ni golikipa miongoni mwa walinda mlango ambao wenye umahiri na ubora mzuri zaidi. Nipo nao leo hapa, nataka nizungumze naye mengi zaidi kuhusiana na Aboutwalib Mshery. Mshery ni nani? Pengine kipi tutegemee zaidi kutoka kwake, lakini pia kuna mengi ambayo tunatamani kuyafahamu kutoka kwake. Nipo naye hapa leo, nitazungumza naye yote yale ambayo tulikuwa tunatamani kuyasikia kutoka kwake, tutayasikiliza kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Kaina, nipo na Muksini Abu Kimonji nyuma ya kamera. Karibu sana mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuendelee kwa pamoja pale ambapo sisi tunakwambia tumekaa kiburudani zaidi. Mshery, unanisikiliza vizuri?
Naam, Kaina. Sana. Umeflow vizuri sana.
Uko poa lakini?
Uko poa?
Umeflow vizuri.
Sana, safi sana.
Kila mtu kazini kwake lazima uwe na ubora ili unajua ajira sasa hivi zinakuwa repressed kila mtu.
Sasa hii nakuona mbali sana.
Wapi?
Mbali, ukifika mbali unaweza kusema inshallah dua hiyo.
Inshallah na amina.
Ya, sahihi.
Nyinyi tu mnaambiwaga, wanasemaga wachezaji ndio watu ambao wanabidi waongeze ubora kila siku, yani siku hadi siku, kutokana na vipaji vinaongezeka, yani vinazalika kila siku. Mnakuwaga na wakati mgumu kwani mkifikia hatua ya kwamba unaona labda comment zinakuwa nyingi, bwana Mshery bidi aongezeke, Mshery bidi kuna kitu hapo kinabidi kiwepo, tunakiona lakini hatukioni.
Watu hizo comment zipo, lakini kitu ambacho watakuwa wakijua kwamba huu ni mchezo wa wakati, ni mchezo wa muda, leo muda wa huu, kesho wa huyu. Kwa hiyo hata kuongeza juhudi au kuongeza kiwango ambacho unachokisemea ni kutokana pia na muda wako. Yeah.
Muda.
Time ikifika tu unaona kuna vitu vinaenda kwa sababu kila kitu kinakuwa sawa. Hata muda wako ukifika wa kufika mbali utajikuta yani watu wanafurahishwa na wewe, ndo changing zinapokuwa.
Sawa. Tungependa kwanza kufahamu Mshery ni tunamfahamu ni goalkeeper, mchezaji wa Young Africa, mchezaji wa Tanzania Taifa Stars, lakini pia tumfahamu kutoka kwake mwenyewe, atuambie pengine Mshery ni mtu gani tofauti na vile ambavyo sisi tunamtazamaga kila siku, vile ambavyo tunamuelewa na namna ambavyo tunamuelezea mitandaoni.
Hamna tofauti kubwa sana ninavyoonekana. Hamna tofauti kubwa sana, labda tofauti au watu ambao vitu hawavijui labda ni vya ndani sana huko vinavyohusu labda na familia nini, unavyoishi, unakula nini, lakini hamna tofauti ninavyoonekana na jinsi nilivyo hivyo hivyo kabisa.
Hivyo hivyo?
Yeah.
Au tudanganyi?
Kitu gani ambacho
Wanasema kuna mtu unapewa picha ya nje kumbe ndani yupo tofauti.
kwa hiyo unahisi labda kitu gani ambacho utakuwa nakuongopea? Hebu niambie wewe, labda unaosema ndio ipo hivi hivi, yani lifestyle yangu nje na mpira nitapumzika nyumbani, nikiwa na muda na ratiba kutoka nitatoka.
Lifestyle.
Hamna kitu kingine cha ziada. Napenda kwenda kuangalia movie, napenda kuogelea.
Kuogelea?
Yeah, sana.
Kweli? Na nitamani kufahamu tofauti na mpira, yani tofauti na kazi yako ambayo unaifanya, ni kitu gani ambacho kingine kinachukua muda wako mwingi sana?
Kucheza game, siku hizi nacheza sana PlayStation.
Hivi kwa nini mnapenda sana, wachezaji wengi wanapenda kucheza PlayStation?
Nani akili yako inakuwa vizuri na ni kitu ambacho kinafurahisha. Kitu ambacho kinafurahisha sana na kinachukua muda. Yaani unaweza ukacheza game mbili tatu ushangaa muda umeenda kidogo. Sababu sisi hatupendi kutembea tembea ovyo. Kwa hiyo PlayStation ni kitu kizuri sana.
Hivi ushawahi kujiuliza tofauti na mpira ambao sasa hivi unaufanya, ungekuwa muda huu unafanya nini?
Tofauti na mpira?
Ambao sasa hivi ndo kazi yako na ndo kitu ambacho unakifanya.
Sijui ningekuwa ustazi kiukweli. Nahisi.
Ungekuwa nani?
Nahisi ningekuwa ustazi kwa sababu haya maisha yote ya mpira nisingekuwa nayo haya, nisingekuwa hivi nilivyo.
Maalim. Mshery, kitabu kipo?
Huenda labda kipindi hicho labda, yani kwa sasa hivi kisiwepo au kama kipo, lakini laiti ningekuwa huko kingekuwepo, sababu si ndio kama sasa hivi sinaona mpira unazidi kubadilika kwa sababu sinaucheza. Kwa hiyo kitabu kingekuwepo zaidi na zaidi.
Kwa sababu tungekuwa na Masjidi Mshery pengine.
Hata sasa hivi inaweza ikawepo.
Msikiti.
Kujipanga na inshallah Mwenyezi Mungu akinipa nguvu, anipe nguvu, namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kuitimiza hilo. Natamani sana.
Hongera sana. Ndoto njema hiyo.
Kitu kizuri sana, yani naiota kila siku.
Au ndio maana umekuwa na utofauti sana. Unajua ni ngumu, wanasema mchezaji mwenye umri kama wako Kuingia kwenye maamuzi ya kuoa Mshery? Kwanza nitamani nilijue hili, pengine lilikuchukua wakati mgumu au wewe uliona kwa sababu una roho yako peke yako hiyo ustaz?
Sidhani kama ni ustaz, lakini naangalia kwamba yani nisipooa na umri unazidi kwenda, yani nitafanya nini mwisho wa siku? Yani hamna kitu ambacho yani hamna sababu ambayo imenifanya mimi nisioe kwangu mimi. Hakuna. Mwenyezi Mungu ameshanijalia riziki, bado amenipa afya. Kuoa ni ibada. Kuna watu uwezo wa kwenda Maka au wapi watu hawana au muda, lakini ibada ya ndoa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu na vitu vichache akikupa, ifanye ibada ya ndoa.
Jana nyinyi mnawaweka, mimi Muislamu.
Kwani Muislamu? Mashaallah. Ya. Moja leo.
Vipi?
Moja leo.
Bado si umezungumzia muda, umesema kila kitu kinachukua muda na mimi nasubiri muda wangu ukifika inshallah nitaingia kwenye ndoa. Mshery, kumekuwa na watu wanapenda sana kufahamu pengine labda Aboutwalib Mshery, siku moja ulikuwa unajiona hapa ulipo ama kitu gani ambacho zaidi ulikuwa unakiona kutoka kwako baada ya muda fulani, vile ambavyo tofauti na ulivyokuwa mwanzo, tofauti kabla hujaingia Young Africans?
Ya, nilipotoka lazima niwe na ndoto, niwe na future. Kwa hiyo toka nilipotoka nilikuwa natamani sana kufikia malengo ambayo nitafurahiwa, yani nitajifurahia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ndoto yangu kila siku ninavyozidi kuiota najiona nilikuwa nikisogea nikisogea. Kwa hiyo nilipokuwa Mtibwa nilitamani kucheza timu kubwa za Tanzania na Mwenyezi Mungu akanijalia hiyo. Na bado kuna ndoto yangu nyingine ambayo naiota, inshallah
Nataka nikusaidie kuota.
niambie.
Ndoto gani?
Wewe kaote.
Yeah, nataka nisaidie dua.
Awenda kaote.
Sasa mimi nitaota ya kwangu.
Sasa unaona kunisaidia kuota.
Si dua.
Ya wewe nifanyie dua tu, lakini itakapofika itaonekana. Ni ndoto nzuri sana.
Kuna mtu yote ambaye alikuwa amekushawishi, amekuinspire kufanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi na hata kutamani kucheza ndani ya vilabu vikubwa, yani mchezaji ambaye alikuwa anakushawishi sana enzi hizo, kipindi upo Mtibwa, kipindi bado hujajiunga hata na Mtibwa?
Sikuwa mtu mzuri sana kufuatilia mipira. Hasa zamani mechi ilikuwa zionyeshwa, nasikia sikia mara nane, lakini pia sikuwa na ile akili kwamba kuna siku nitakuja kuwa sijui, yani sikuwa. Baada ya kucheza mpira sasa, baada ya kuwa na mafanikio ya mpira, kwa kweli mimi nikapata nguvu na kutamani kufika mbali.
Ndio.
Kipindi nasoma form 1, kitu kama hicho, form 1, nilitamani siku moja nicheze timu ya taifa ya vijana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kabla ya kwenda timu ya taifa ya vijana, kwa bahati nzuri nikaja nikapata fursa ya kwenda kwenye akademi moja ya wazungu inaitwa Spa ambayo inafanyika Uganda. Nachagua vipaji Morogoro, wanapita kila mkoa. Wanakusanya watu katika akademi, mnaenda Uganda, pale wanachagua kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo siamini mimi baada ya kutoka kule nikaenda kuitwa timu ya taifa. Baada ya kutoka Uganda kwenye akademi nikaenda timu ya taifa ya under 17. Yeah, lakini bado nikaja nitamani siku moja nicheze hata ligi daraja ya kwanza kabla sijafika form 4. Kweli kipindi kwa form 3 namshukuru Mungu nikaja nikacheza Polisi Morogoro, japo kule kwa sianzi kwa mdogo sana, lakini kwa nimejumuishwa katika timu, wachezaji ambao wapo katika timu mimi nilikuwepo form 3. Nikasema natamani siku moja kipindi niko form 4 kabla sijamaliza form 4 nicheze hata ligi kuu. Kweli kwa sababu kipindi nilipotoka Polisi Morogoro nikaja nikasajiliwa Mtibwa. Nilikuwa mdogo sana, nikasajiliwa Mtibwa lakini bado nasoma. Kuna siku moja huwezi amini, kuna mechi ya ligi kuu Mtibwa wanacheza na Kagera, ile mechi Manungu, mimi niko Morogoro mjini. Basi mwalimu Yanga akanipigia simu, bwana vipi safi, bwana itabidi uje ukahesabu kuna mechi huku kakako mmoja anaumwa.
Ana.
Basi wakaomba ruhusa shule, karuhusiwa. Hiyo tayari nishacheza. Na kwa hiyo ndoto nilikuwa naziota zinaenda ya.
Zikatimia.
Yaani namshukuru Mungu, nikajiona kabla ya kipindi fulani Mungu anibariki nikacheze timu kubwa Tanzania.
Ndio.
Nikafanikiwa pia. Kwa hiyo bado kuna ndoto nyingine nazidi kuziota na imani zitafanikiwa.
Sawa. Mshery, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo safari hii zinazungumzwa kuwa na kikosi bora zaidi na kipana. Tukianzia hata kwenye safu yenu ya magolikipa tunaona seti ambayo imesheheni watu wote wanaisifia. Lakini pia wanazungumza kikosi ambacho kina ubora kutokana na yale ambayo mmeyafanya ndani ya misimu minne mfululizo. Kwako nyinyi kama wachezaji, maana nyinyi ndio mnafahamu zaidi timu yenu. Wapo wanaiona Yanga ikiendelea kustiki hapa ilipo kwa muda mrefu zaidi kutokana na ubora ambao mko nao. Na nyinyi kama wachezaji mnaliona hilo mkijiona mkiendelea kuwa bora hivi hivi kama ambavyo mlivyoishia msimu huu?
Ya, niseme naliona hilo kwa miaka mingi sana. Kutokana na system ambayo Yanga wenyewe wameiweka, viongozi imara ambao wanatamani kuona timu inapata mafanikio kila siku. Kwa hiyo ukiona kuna mtu nyuma yako anatamani wewe upate mafanikio, jua utayapata. Kwa sababu anakupambania kutimiza mafanikio yako. Kwa hiyo utayapata. Kwa hiyo viongozi wa Yanga Mungu azidi kuwabariki awaweke, kwa sababu wanajitoa sana kutokana na timu yao sana, wanapambana sana sana. Wanapambana, sisi tunajua wanapambana. Kwa hiyo ile ni nguvu tosha ambayo sisi inatusukuma kufanya vizuri. Kwa hiyo wakiwepo na akili yao binafsi kwa uwezo wao, Yanga itakuwa bora sana zaidi ya hii.
Wapo wachezaji wanaolalamika, wanasema kwamba wachezaji wazawa wa Tanzania mnaamini mna ubora mkubwa zaidi hata wale ambao wanaletwaga wa kigeni, na mna uwezo wa kucheza ile nafasi ambazo wao wanaaminika na wanapewa. Kwako wewe Abdultwalib Mshery, unaamini ni golikipa wa namna gani, na pengine pale Yanga kujiangalia, unaiona nafasi yako siku moja ukaiongoza ukawa golikipa namba 1?
Ya, mimi niseme inshallah nafasi yangu mimi kwa namba moja ikifika Yanga au hata timu ya taifa nitakaa. Na hao wanaosema kwamba sijui wageni wanaokuja, hapana. Yaani kuna nafasi Yanga wanacheza ni wazawa tupo. Washakuja masenta beki wa kigeni na kufanikiwa kucheza, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ubora watu wa nyuma waliokuwepo wana ubora, wameshindwa kuangalia. Lakini ukiona mtu anacheza ujue ni bora, yaani ni bora mpaka anaanza kwenye first level unajua ni bora. Diarra ni bora, si kweli? Au wewe unasemaje?
Kwa namna ambavyo tunamuona ni bora, na unajifunza pia kupitia kwake.
Ni bora. Kwa bahati nzuri mchezo wa mpira bwana hujifichi. Kwa bahati nzuri haujifichi, unaonekana wazi. Kwa hiyo ukionekana kuwa bora, hata mashabiki watauliza kwani huyu hachezi bwana, tunajua ni bora. Kwa hiyo Diarra ni bora. Wakina Zouzoua ni bora ndio maana wanacheza, Kina Aziz walikuwa bora, watu bora ndio maana wanacheza. Ukishakuwa bora, hata mimi nikiwa bora zaidi ya Diarra nitacheza. Haijifichi hiyo. Yaani haiwezi kujificha aslan.
Sawa, tumalize na ile. Natamani kusikia kikosi chako bora cha msimu huu 24-25 tumeumaliza. Tukianzia kwenye safu ya goalkeeper mpaka forward.
Sijui nishawahi kuandikaga kikosi bora mimi.
Hebu nitajie hapa tukianza goalkeeper wako bora.
Kweli?
Yaani msimu mzima kikosi chako bora.
Naweza nikakutajia, mbona niangalia. Unahisi kama hapana, sikuwahi kupost.
Uliwahi kukipost? Uliandika tu pembeni.
Nahisi kitu kama hicho. Nahisi kitu kama hicho. Kama nishawahi.
Maana kila mtu anasema yeye ana pendekezo lake alomuona anafaa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu. Unajua tena watu wa maoni.
Ngoja niangalie hapa. Nahisi ninacho kile. Na vitu vingi sana kwenye simu yangu.
Unaweka note.
Yeah.
Unaandika pembeni.
Naandika, waga ndo maisha ili nipate kumbukumbu nzuri ya kesho. Niangalia hapa. Nishawahi kutengeneza kikosi changu ya nikutajie. Okay, Gorin Diarra.
Diarra Djigui.
Yes, Diki na Baka. Kulia Izra,
Mwenda Patrick.
Shabalala, Fei,
Mohamed Hussein. Pesa sana namba 6 ama
Pacome, AHOUA, Sila, Dube, Mzize.
Jean Charles. Jibril. Prince. Iko na kikosi chako bora.
Wewe unakionaje hicho? Unakionaje?
Unaona?
Kizuri eh?
Kinatoboa hiko.
Klabu bingwa FIFA World Cup wanachukua ubingwa.
Sawa bwana Mshery. Bwana huyo ni Twalibu Mshery. Tumezungumza naye hapa machache kuhusiana na yeye, lakini pia mtazamo wetu kumaliza msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 24-25. Mimi naitwa Kana, nilikuwa na Muksini Abu Kimonja.